Mapya yaibuka kuhusiana na kifo cha mtayarishaji wa video za Bongo Flava, anamzungumzia Nisher ambaye ameiaga dunia siku ya jana. Sasa uchunguzi unafanyika. Karibu sana, hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bwana, chanzo cha kifo cha mtayarishaji wa video za muziki wa kizazi kipya, namzungumzia Nick Davie maarufu kama Nisher, kimeibua utata kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba alitaka kujiua. Nisher inaelezwa alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika moja kati ya hospitali ya binafsi ambayo ipo kwa Arusha. Jina la hospitali hiyo halijawekwa wazi. Akizungumza siku ya jana, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema wameanza uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha Nisher ni nini ama kifo chake kimesababishwa na nini. Lakini pia kwa mujibu wa Peter Msofe, mmoja wa marafiki wa Nick, amesema kwamba alichoelezwa ni kuwa alikuwa anaumwa kutokana na majeraha baada ya kutaka kujiua. Hicho ndo kitu ambacho kinatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakizungumza kwamba Nick alitaka kujiua. Ushanifahamu vizuri. Bahati nzuri jeshi la polisi kutokea mkoa wa Arusha wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na kifo cha director ama mtayarishaji huyo ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki. By the way, RIP Nick. Sasa kumekuwa kuna comment na maoni mengi sana kutoka kwa Watanzania, na hii ikihusishwa zaidi kwa sababu baba yake ni nabii, unafahamu, so wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Huyu anasema maskini sijui alikuwa anapitia nini zito mpaka kufikia hivyo. Kristo wangu ampe pumziko la milele. Yeah, amezungumza hivyo. Huyu anasema baba anagawa maokoto kila siku, mtoto anajiua. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kumbe amejiua, inasemekana hivyo, na ndizo tetesi ama habari ambazo zinatambaa kupitia mitandao ya kijamii. Huyu anasema Pascal Cassian, waachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Kama chanzo ni hicho, hakuna binadamu mwenye ufahamu wake akajiua, hakuna. Akasisitiza hapa kwa kukanusha. Yes, huyu anasema hilo ndo pepo linatumwaga. Huyu anasema wabongo kama kawaida, yani akifa mtu mnataka kupiga na hera. Sijajua kwa nini amezungumza hivyo. Huyu anasema hata wachawi ufiwa, akimaanisha kwamba kwa sababu baba yake Nick ni nabii mkubwa, kwa hiyo anazungumza pia hata wachawi wanafiwa pia, au sio? Huyu anasema nabii mkuu yeye anasemaje, au sio bwana? So comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema da, matumizi ya unga hayahusiki kweli kwenye hili tukio, ameweka question mark, ameuliza. So hizo ni comment za watu kupitia mitandao ya kijamii, lakini ndio hivyo, huku wengi wakizungumza kwamba Nick kitu ambacho kilipelekea kifo chake ni majeraha, lakini wengi wakizungumza kwamba baada ya kutaka kujiua. Lakini polisi wao wanasema wanafuatilia kwa ukaribu sababu hasa ya kifo chake ni nini. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.